Sasa leo naanza na mifano mbalimbali ya kuomba neno. Wewe unayejiuliza nitawezaje kuanza kuomba neno? Kwa leo nitagusa mifano mbalimbali ya kuomba neno. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na mfano wa kuomba nguvu. Unataka kuomba nguvu, nguvu za Mungu, nguvu za kiroho. Ili kuomba neno ni muhimu pia kujua kwamba kuna nguvu ambayo tayari unayo kama umejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unayo hiyo nguvu, badala ya kuomba Mungu akupe, inabidi uombe, ushukuru, uombe maombi ya kushukuru kwa ile nguvu ambayo tayari unayo. Sasa hebu tuangalie kwenye Agano la Kale kama Zaburi ya 29:11, Zaburi 29:11 inasema, Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawapa watu wake nguvu. Zaburi 29:11. Alafu anamalizia, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Kwa hiyo hapa pana ahadi mbili. Bwana atawapa watu wake nguvu. Kwa ahadi ya nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Neno lile amani ndio neno la Kiebrania ni shalom. Kwa hiyo Mungu anataka kubariki kwa kukupa amani, kukupa shalom, afya, mafanikio, usalama, kuendelea vizuri. Lakini anaanza, Bwana atawapa watu wake nguvu. Kwa Mungu ameahidi kukupa nguvu, lakini tutaileta katika muktadha wa Agano Jipya. Kuna nguvu nyingine ambazo tayari tunazo. Isaya 40, Isaya 40 na ule mstari wa 29, nao naahidi kuhusu nguvu. Ni Isaya 40 29 mpaka 31. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo kama uko katika hali ya kuzimia, kiroho chako kinazimia zimia, Mungu hapa anatoa ahadi kwamba huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Alafu ana mstari wa 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31, Zaburi ni Isaya 40 31. Sasa hivi nasoma ni kuanzia 29 mpaka 31. 31, bali wao wamungojao Bwana watapata nguvu mpya. Wao wamungojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo ukitaka kupata nguvu mpya ufanye nini? Nauliza swali. Shaiti la andiko hili, shaiti la ahadi hii, umungoje Bwana. Wamungojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo nguvu mpya inabidi umungoje Bwana, kutumia muda wa maombi, kukaa mbele za Bwana, unamungoja Bwana. Kwa hiyo mungoje Bwana kama Bwana na kungoja, kuna vitu tunafanya. Bali wao wamungojao Bwana watapata nguvu mpya, sio nguvu ya zamani, nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema Ule mstari wa 31, bali wao wamngojea Bwana Watabadilishana nguvu zao. Kwa hiyo Mungu anakupa nguvu zake na wewe unampa kile ulicho nacho, watabadilishana. They shall exchange. Kwa hiyo tunapopata nguvu mpya, Mungu ana kama vile ambavyo unafanya service ya gari, unaondoa oil ile ya zamani, alafu unaweka oil mpya. Kwa unapomngoja Bwana, Bwana mnabadilishana nguvu zako zile zilizochoka unampa yeye, na yeye anakupa zile nguvu mpya. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Kwa hizi ni ahadi kwa ajili ya nguvu. Lakini tukirudi kwenye muktadha wa Agano Jipya inasemaje? Matendo 1 mstari wa 8. Matendo sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Biblia hapa inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu. Kwa hiyo nguvu hizi anazozitaja kwenye Matendo 1:8 ni nguvu zinazokuja kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu, nguvu anayo tayari. Na hili neno nguvu kwenye Matendo 1:8 ni neno la Kigiriki dunamis. Mtapokea nguvu au dunamis, ambayo neno dunamis inamaanisha nguvu ya kufanya miujiza. Maana nyingine ya dunamis ni nguvu ya kufanya kile ulichoitiwa na Mungu, ili utekeleze kile ambacho Mungu amekuitia, sio kwa nguvu zako. Kwa kama kuna huduma iko ndani yako, ile huduma huwezi kuifanya kwa nguvu zako. Mungu anakuwezesha kimungu. Lakini dunamis pia maana yake nguvu ni inamaanisha ufanisi. Neno la Kiingereza efficiency. Ufanisi maana kitu kinafanya kazi vizuri na kinaleta matokeo. Kwa hiyo sisi tuliojazwa Roho Mtakatifu, nguvu tunayo tayari. Kwa hiyo upasi kuomba kwamba Mungu nipe nguvu, inabidi uanze kuomba kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu ya nguvu ile ambayo tayari nimeipokea. Waefeso 3:20 anasemaje? Basi atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale muyaombayo au muyawazayo, kwa kadri ya nguvu yake inayotenda kazi ndani yenu. Kwa hiyo Efeso 3:20 inataja, inasema kwa kadri ya nguvu yake inayofanya kazi ndani yenu. Kwa hiyo nguvu sio kwa kadri ya nguvu yake inayotenda kazi mbinguni. Nasoma tena Efeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hilo neno nguvu ndio hilo neno dunamis. Nguvu ya kufanya miujiza, nguvu ya kufanya utekeleze kile ulichoitiwa, na nguvu ya kuwezesha uwe na ufanisi, yaani ufanye kazi vizuri na ulete matokeo. Kwa hiyo kuomba neno sio tu kutaja mstari, lakini pia uombe kwa muktadha wa neno la Mungu, jinsi ambavyo kwenye Agano Jipya kuna nguvu tayari Mungu ametupa. Kwa hiyo inabidi tushukuru vile ambavyo Mungu ametupa tayari, hatuendelei kuviomba, tunashukuru. Mwambie jirani yako, vile ambavyo Mungu ametupa tayari, hatuendelei kuomba, tunashukuru. Kwa hiyo ni muhimu kumshukuru Mungu kwa yale ambayo tayari.
Ayubu 17:9, Ayubu 17 na ule mstari wa 9, ningependa pia nisome. Ayubu 17:9 inasema, lakini mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Kwa hiyo ili uzidi kupata nguvu, Biblia inasema mwenye mikono safi. Kwa hiyo mwenye utakatifu. Nguvu nyingine inakuja kwa sababu naishi maisha matakatifu na jitakasa. Kwa maneno mengine, ukiacha kujitakasa, nguvu yako inaweza kupungua. Kwa hiyo nimetoa mfano wa kuomba nguvu. Tunapoomba nguvu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Hata kwenye ile sala ya Waefeso 1, Efeso 1:17 mpaka 19, tunaona neno nguvu limetajwa mara kadhaa. Efeso 1:17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu mwaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Ili neno nguvu limetajwa mara mbili. Ile neno nguvu la kwanza ndio hilo dunamis. Neno nguvu la pili kwa Kiyunani kratos, ambayo ni mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo nasema mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Kwa hiyo ubora wa ukuu wa uweza wake, ndio neno uweza, tafsiri ya Kiingereza imetumia neno power, nguvu yake. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaombea Waefeso wajue ile nguvu ambayo wanayo tayari. Anaombea roho ya hekima na ufunuo, alafu macho ya mioyo yao yatiwe nuru, wajue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Alafu mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake na ubora wa ukuu wa nguvu zake kwa kadri ya utendaji wa nguvu zake. Kwa kuna nguvu ambayo ni ile tuliyopewa kupitia Roho Mtakatifu, lakini kuna nguvu nyingine ni nguvu ile ya kutumia kile ambacho tunacho tayari. Wangapi mnanielewa? Naenda mfano mwingine, kuomba kwa ajili ya uamsho. Kama tunaomba kwa ajili ya uamsho, uamsho wa kanisa, uamsho wa kanisa la Tanzania, tutaombaje? Kwenye Habakuki 3 mstari wa kwanza na wa pili ameita sala ya nabii Habakuki. Hii sala nabii Habakuki ni sala ya uamsho. Hii sala nabii Habakuki inasemaje? E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Tunapoomba kwa ajili ya uamsho, inabidi kumwomba Mungu katika ghadhabu akumbuke rehema, aonyeshe msamaha. Na msamaha kwenye maeneo gani? Hii tunaiona kwenye Sefania, kitabu cha Sefania 3, Sefania sura ya 3 na ule mstari wa kwanza na wa pili.
Sefania ni karibu kabla ya kitabu cha Hagai, nyuma yake unaipata mitaa ya kitabu cha Sefania. Hii mstari ya Sefania, nilienda kwenye mkesha siku moja. Kwenye mkesha huo tulikuwa watu watatu. Sasa kawepo dada mmoja ambaye alitutangulia kuokoka, akasoma hii mistari. Kwa tangu miaka hiyo ni mwaka 80 81, hii mistari haijanitoka, imekaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Sefania 3 mstari wa kwanza na wa pili, ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi, mji wa udhalimu. Mstari wa pili inatupa maeneo manne ya toba, kuomba rehema kwa Mungu katika ghadhabu akumbuke rehema, kwa kutokutii sauti, hakutii sauti, hakuitii sauti, hakubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. Kwa hiyo maeneo manne: hakutii sauti, manake kwenda kinyume na neno linavyosema, unafanya tofauti na neno la Mungu. Hakubali kurudiwa, hayuko tayari kupokea masahihisho. Hakumwamini Bwana, ni roho ya kutokuamini. Hakumkaribia Mungu, tunamkaribia Mungu kupitia maombi, kupitia mifungo. Kwa hiyo unapoombea uamsho, unaweza ukaomba toba kwenye haya maeneo ya Sefania 3 mstari wa pili. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo tunavyoomba uamsho, unaweza ukapita kwenye mistari kama hiyo, lakini pia unapoomba uamsho unaweza ukatumia Isaya 43 mstari wa 19. Isaya 43:19 inasema, tazama nitatenda neno jipya. Tazama nitatenda neno jipya, nitafanya njia nyikani au nyikani, alafu na mito ya maji jangwani. Mungu anaahidi kufanya jambo jipya. Uamsho ni jambo jipya Mungu analifanya. Kuna kanisa moja kule Marekani, ghafla roho ya uamsho ikashuka, ibada zikaanza kila siku, na matokeo yake hata washirika wakaanzisha biashara, maana maelfu ya watu wanaenda kutembelea kwenye hilo kanisa, uamsho umetokea. Kwa hiyo kuna faida za uamsho. Kuna wengine biashara zenu haziendi, uamsho ukitokea mtaanzisha vibanda hapo nje na mambo yenu yatanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada zikawa karibu kila siku, walianza na ibada za maombi, mikesha, afu ghafla Mungu akalitembelea lile kanisa. Na Mungu anapotembelea kanisa, taarifa zinaenda. Na sasa hivi kuna mitandao, taarifa zinaenda na watu wanapata taarifa kwamba Mungu ameshuka pale Ubungo. Na sisi tunahitaji uamsho katika kanisa letu. Tunahitaji Mungu afanye jambo jipya. Mungu amesema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtajua sasa? Nitafanya njia jangwani na nitafanya njia nyikani na vijito vya maji jangwani. Mungu anaweza kafanya jambo jipya katika kanisa letu, lakini inabidi tulipe gharama ya kuomba. Unaweza ukaja kwenye ibada kwa mazoea kama vile ulivyozoea, lakini kumbe Mungu tayari ameshuka kwa ajili ya kuonekana kwa upya. Tuwe tayari kwa ajili ya uamsho mpya, na inabidi tulipe gharama ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa huo mfano wa pili, naenda mfano wa tatu, ulinzi. Kwa ajili ya ulinzi. Tunapoomba kwa ajili ya ulinzi, kuna ahadi za ulinzi.
Kama Isaya 26 mstari wa 3, Isaya 26:3, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Kwa Mungu anamlinda mtu ambaye moyo wake umefanyaje? Umemtegemea, sio anayejitegemea mwenyewe. Katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Yeye neno kutumaini manake anakutegemea. Ya Kiingereza ina tafsiriwa tofauti kidogo, inasema you keep him in perfect peace whose mind is stayed on you because he trusts in you. You keep him in perfect peace. Utamlinda kwa amani kamilifu, shalom kamilifu, afya kamilifu, usalama kamilifu. Yule ambaye akili yake au mawazo yake yamekaa kwako kwa sababu anakutegemea. Kwa hiyo mawazo yako yamtegemee Bwana. Ulinzi wa kiungu sio automatic, ya ulindi kwa sababu tumeokoka. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5, mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo uliyeokoka unalindwa na nguvu za Mungu, lakini ili nguvu za Mungu ziachiliwe kwa njia ya imani, inabidi imani yako iachilie, na tunaachilia imani zetu kwa ajili ya ulinzi kupitia maombi. Unavyoomba ndio unaachilia ule ulinzi, lakini pia imani yako unaweza ukaiachilia kwa ajili ya ulinzi kwa kutamka mistari ya ahadi za ulinzi, na mojawapo ya hii mistari ambayo unaweza ukaitamka ni kama Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Sasa hivi kumekuwa na matangazo na mimi pia huwa nasikiliza vyombo vya habari asubuhi kupata taarifa BBC, lakini pia napenda kusikiliza Radio 1. Sasa sisemi kwamba na wewe uanze kusikiliza Radio 1. Na sasa hivi hata kama huna redio, mwingine unaweza kusema mchungaji, mimi sina redio. Mchungaji mmoja alinielekeza nika download, kuna app ambayo uki download kwenye Play Store unapata redio mbalimbali za duniani, sio tu za Tanzania, hata za nje ya nchi. Kwa hata kama nikisafiri nasikiliza kupitia hiyo app kupata taarifa mbalimbali. Sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba kuna Watanzania wawili wamekutwa na hii homa ya nyani, Mpox, ambayo mtu yanatoka kama tetekuwanga, lakini inazidi yale ya tetekuwanga. Kwa hiyo wameshauri kwamba tupunguze kusalimiana, kubusiana ili kuepuka hiyo homa na kunawa kwa maji tiririka. Sana hapa tu taarifa, maana mwingine hamsikilizaji redio. Kwa hiyo nawapa hiyo taarifa. Sasa kwenye Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 16 kuna ahadi za kutosha pale. Nilishawahi kuhesabu kwenye hii Zaburi, ziko nyingi nyingi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hiyo unapoomba unaweza ukasema nimeketi mahali pasiri pake aliye juu, nimekaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mwenyezi hiyo ndio hiyo El Shaddai, Mungu anayeweza yote, Mungu aliye utoshelevu wetu. Mstari wa pili, nitasema Hebu kila mtu aseme nitasema. Kwa hiyo huu mstari ili ufanye kazi inabidi useme. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Sasa unapotaja tauni, tauni ndio kama hizi corona, hizi homa za nyani, hizi ndio tauni hizi. Mungu ameahidi kuokoa na tauni hizi za homa ya nyani, corona na vingine ambavyo zitakazoendelea kutokea mbalimbali. Miaka mingi iliyopita ilitokea hiyo homa ya ndege na watu wakawa wanapata mafua, wanaumwa na watu wengi walikufa kwenye miaka ya 30, 1930 iliua watu wengi. Nafikiri na kwenye vita kuu ya kwanza watu wengi walikufa kwa hiyo homa. Lakini wewe unayenisikiliza leo hautakufa kwa homa ya ndege, wala hautakufa kwa hii homa ya nyani, wala korona haitakaribia hema yako. Kwa hiyo kuna ahadi pale zinaendelea, unaweza ukazipitia ukazibinafsisha. Hebu sema mstari wa 3, maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Bwana ataniokoa na homa ya nyani, Bwana ataniokoa na korona. Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake nitapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani. Hapo taja tauni ndio hizi zilizotaja hizi korona na kadhalika, ndio hizo. Sitaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Mstari wa 6, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pangu, na 10,000 mkono wangu wa kuume, hata hivyo hautanikaribia mimi. Ila kwa macho yangu nitatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, nimekufanya aliye juu kwa makao yangu. Mabaya hatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu. Mabaya hatanipata mimi, wala mpox haitakaribia hema yangu. Mstari wa 11, 12 anazungumzia juu ya ulinzi wa malaika na kadhalika. Mstari wa 14 anasema kwa kuwa umekaza, sema kwa kuwa nimekaza kumpenda, ataniokoa na kuniweka mahali palipo juu, kwa kuwa nimelijua jina lake. Sasa kwenye Agano Jipya unaweza ukaongezea jambo, sema kwa kuwa nimekaza kumpenda Bwana Yesu. Hebu nifuatishe, kwa kuwa nimekaza kumpenda Bwana Yesu, ataniokoa na kuniweka mahali palipo juu sana kuliko falme, mamlaka, wakuu wa giza na pepo wabaya. Kwa kuwa nimelijua jina la Yesu kama jina lipitalo kila jina la vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vitu vya chini ya nchi. Kwa hiyo mstari inaendelea na ule wa 16, kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Kwa hiyo kwa siku nyingi Mungu atakushibisha na kuonyesha wokovu wake. Lakini zaburi nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuomba ulinzi ni Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu omba, sema: nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nakiri kwamba msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hata uacha mguu wangu usogezwe, hasinzii anilindaye. Naam, hata sinzia hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni uvuli mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Sasa hii haimaanishi jua kama linawaka halitakupiga, lakini kuna jua lingine na mwezi ambazo zinatumiwa kipepo, ndio anataja hapa jua, mwezi. Kuna watu wengine wanatumia kuroga kupitia jua, kupitia mwezi, kupitia nyota. Kwa hiyo unaweza ukasema jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Nakataa uonevu wa kipepo kupitia jua, mwezi na nyota katika jina la Yesu. Mstari wa 7, Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda nafsi yangu. Nafsi yako ni mawazo, hisia na utashi. Mstari wa 8, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaomba hizo zaburi. Kuna mtu aliomba zaburi, aliitamka Zaburi 91 wakati anaendesha gari ikaserereka, lakini kule kuitamka Zaburi 91 alikuta gari limerudi, ilikuwa nafikiri Marekani au Canada ambako kuna barafu. Wakati mwingine kuendesha kwenye barafu gari inapata shida. Aliposerereka kwa aende kwenye nani, lakini Mungu akamuokoa kiajabu. Kwa unavyotamka neno lile, neno unalolitamka malaika wanasikiliza, wanasikiliza sauti ya neno inayotoka duniani. Kwa ulinzi mwingine sio tu kuomba Mungu nilinde, lakini kutamka neno linaloahidi kile kinachoendana na uhitaji wako. Tusome kwenye Yuda 1 mstari wa 24. Yuda ni kabla ya kitabu cha Ufunuo. Yuda 1:24. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae au kuanguka na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Kwa hiyo yeye awezaye. Kwa hiyo Mungu anaweza kukulinda wewe usijikwae au usianguke. Katika hii kipindi cha lala salama ni muhimu kuomba Mungu akusaidie kumaliza vizuri. Kwa hiyo unaweza kaomba hii Yuda 1:24. Yeye awezaye kuwa wewe uwezaye kunilinda mimi nisijikwae na kuanguka na kunisimamisha mbele ya utukufu wako bila mawaa katika furaha kuu. Na ile Yuda 1:21 inasema, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Jilindeni katika upendo. Yuda 1:21. Kwa kumwomba Mungu kwamba akulinde katika upendo wa Mungu, kwa sababu ili umalize vizuri unahitaji kutembea kwenye upendo, sio tu kwenye imani. Upendo ule ambao unasamehe, Upendo, na Biblia inasema unafunika wingi wa dhambi. Vile ulivyokosewa unaweza ukavipuuzia, ukavidharau, alafu itakusaidia kumaliza vizuri. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Kwa hiyo tunaweza tukaomba ulinzi wa Mungu, lakini njia nyingine ya kuomba ulinzi wa Mungu ni Ufunuo 12 mstari wa 11 ambao unasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo tunamshinda shetani, majeshi ya kipepo kwa damu ya mwana kondoo. Sasa wale watakatifu wa zamani kuna kitu walikuwa wanaita pleading the blood, kusihi damu ya Yesu. Lakini Wakristo wa leo wengine hata hawajui kusihi damu ya Yesu. Sisi wa zamani zamani kidogo tumejifunza kusihi damu ya Yesu. Kwa hiyo unaweza ukasihi damu ya Yesu, you plead the blood. Ile damu ya Yesu inanena mema ya utakaso, mema ya ulinzi, mema ya ushindi. Wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi. Sijui kama tuko pamoja. Ulinzi wa watoto wa Mungu hauji wenyewe, sio automatic. Si kwa sababu na Bwana asifiwe umeokoka, kwa hiyo unaenda kujilaza hata hujasema kasala kakumwomba Bwana, sio automatic. Niliwahi kumuuliza Mungu, kwa nini watu waliookoka wanaweza kaonewa na majinamizi usiku? Mungu akaniambia ulinzi wa watoto wangu sio automatic, hauji wenyewe. Ukiendesha gari la automatic, ukiweka D, D manake drive, inaenda mbele. Ukiweka R ni reverse, unarudisha nyuma. Kwa kama unaenda Mbeya, gia kubwa utakazozihitaji ni hiyo D, sababu unaenda mbele kwa mbele. Sasa ulinzi wa watoto wa Mungu hauji wenyewe, kwa sababu ndio maana inabidi pia uwe na muda wa nini, wa kuomba. Nilimsikia nabii mmoja akisema shetani hawezi kumpata kwa sababu yeye yuko ndani ya Kristo katika Mungu, ile Kolosai 3:3. Sasa ikawa tofauti na vile Mungu alivyosema na mimi kwamba ulinzi wa watu wangu sio automatic, na yeye akawa amesema yeye haombi kwa ajili ya ulinzi. Kwa nini Mungu aahidi kuhusu kutulinda kama hatuwezi kuomba ili atulinde? Mungu anapoahidi kitu na maana yuko tayari kutekeleza. Na unapoomba ahadi fulani ya ulinzi, maana yake hiyo ahadi itakuwa ya kwako. Sijui kama tuko pamoja. Zekaria sura ya 2 mstari wa 5 na wa 8, naye inaahidi kuhusu ulinzi. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Kwa hiyo Mungu anaweza kaweka ukuta wa moto kuzunguka wewe. Mungu amesema atakuwa ukuta wa moto kuzunguka. Zekaria 2:8, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wake waliowateka ninyi. Kwa maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Mtu anayekugusa wewe anagusa mboni ya jicho la Mungu, na Mungu hawezi kukubali wewe uweke kidole kwenye mboni ya jicho, atakushughulikia. Ndio hiyo ambayo pia Isaya 54 14, 15 na 17. Anasema ule mstari wa 14, Isaya 54:14 inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa na mbali na hofu, kwa maana haitawakaribia. Na ule mstari wa 15 anasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu watakaokusanyana kinyume na wewe wataanguka kwa ajili yako. Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumu kuwa mkosa. Kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumu kuwa mkosa. Kwa hiyo hata wachawi wanavyologa wanaloga kwa kutamka maneno. Sasa ili kujikumuta na maneno yao inabidi utamke kitu, utamke neno. Na unavyotamka neno, Mungu anakuwepo kwa ajili ya kukulinda. Sijui kama yanaingia. Isaya 8 mstari wa 10. Isaya 8:10. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Semeni neno. Kwa hiyo hata wachawi wakisema neno litabatilika. Isaya 7 mstari wa 7, huu mstari unasema Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno hili halitasimama wala halitakuwa. Kwa hiyo unaweza ukatamka kwa kila neno la kichawi, neno la kuniroga, neno la laana iliyotamka juu yangu halitasimama wala halitakuwa. Isaya 7 mstari wa 7. 2015 wakati naomba kwa madhabahuni, Mungu aliniongoza kwamba futa maneno mabaya yanayotamkwa kinyume na kanisa. Wakati mwingine kuongoza kanisa ni vita vya kiroho. Nilikuwa nasikia kwenye mtandao mchungaji mmoja amekaa miezi 6 wanaabudu yeye na mke wake. Akaamua kufunga na kuomba siku 60, anakula jioni. Alipomaliza ile siku ya 60 akaonyeshwa maono, na alipoonyeshwa maono kukawa na nguvu ambayo ilikuwa inapambana naye. Jumapili iliyofuata kanisa likawa limejaa. Sasa watu walikuwa, nini kilikuwa kinawazuia? Kukua kwa kanisa ni vita vya kiroho. Kupenya kwa kanisa ni vita vya kiroho. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunahitaji pia macho ya kiroho. Unaweza ukaandika Zaburi 31:20. Hiyo inazungumzia pia kuhusu ulinzi kuhusiana na maneno. Zaburi 31:20, Ayubu 5 mstari wa 15 na 21 juu ya vita vya maneno. Nipige hatua niende kwenye mfano mwingine wa mafanikio. Mfano wa mafanikio kwenye Isaya. Mwenye Biblia naomba tusomee Isaya 45 mstari wa 5. Kwenye Biblia yangu hii ya zamani kuna kurasa za Isaya 42 mpaka sijui 40 na ngapi hazipo. Kwa hiyo naomba Isaya 45 mstari wa 5. George, sijui kama umepata. Naomba apewe mic Lazaro.
Amen. Isaya 45
Mstari wa 5.
Biblia inasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu. Nitakuimarisha ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Kwa hiyo Mungu anasema atatuimarisha. Isaya 48 17 18. Hebu tusomee tena Isaya 48 17 na 18.
Amina. Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida,
Nikufundishaye ili upate hasara. Kwa kama unaona unapata hasara, ina maana lazima unajiongoza mwenyewe. Mungu anapotufundisha na kufundisha tunapata nini? Faida. Faida inaleta ongezeko. Endelea.
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Nikuongozaye kwa njia ikupasaye kuifuata. 18.
Laiti ungaisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Sasa hapa anasema ndipo amani yako. Hiyo neno amani ni shalom, ndani yake kuna mafanikio. Kwenye tafsiri ya Amplified ameipanua kidogo na ameweka pia mafanikio yatakuwa kama mto. Kwa hiyo Mungu anaahidi mafanikio. Isaya sura ya kwanza 19, mkikubali na kutii mtakula mabaya ya nchi. Naona mko makini, kwa napima kama mna. Mkikubali na kutii mtakula nini? Mema ya nchi. Mema ya nchi inaashiria mafanikio. Kwa hiyo Mungu anataka tufanikiwe. Mungu hawezi kuahidi kitu ambacho haiko tayari kutekeleza. Kwenye Ayubu 36:11, Ayubu 36:11, kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Kama wakisikia na kumtumikia. Wewe uliyeko hapa ambaye unamsikia Mungu, unamtii Mungu na unamtumikia Mungu, anasema watapisha siku zao katika kufanikiwa. Kwa Mungu anataka tufanikiwe. Nasema Mungu anataka ufanikiwe. Watapisha siku zao katika kufanikiwa. Pokea furushi lako la mafanikio. Sasa Mungu anataka ufanikiwe. Kumbukumbu 28 ni ahadi nyingine. Kumbukumbu 28 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 28:11. Hebu nisome hii ya Kiswahili alafu nitasoma ya Kiingereza. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri. Hilo neno uheri upati picha kinakupa ule uheri, manake mambo mema. Bwana atakupa uheri. Lakini tafsiri ya Kiingereza NIV, New International Version, inasema Bwana atakupa utele wa mafanikio. Tafsiri ya Amplified inasema the Lord will give you surplus prosperity. Bwana atakupa ziada ya mafanikio. Kuna wengine hamjawa na ziada ya mafanikio. Yana maana mafanikio yanakufuata yani kama mto, yani yanatiririka. Amen. Pokea ziada ya mafanikio. Mungu ni Mungu wa mafanikio. Anapenda biashara zetu zifanikiwe. Anapenda shughuli zetu zifanikiwe. Kwa hiyo amesema Bwana atakupa utele wa mafanikio. Na utele wa mafanikio ameainisha maeneo yake. Utele wa mafanikio. Bwana atakupa utele wa mafanikio katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako. Nchi yako manake ardhi inazaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Kwa hiyo utele wa mafanikio, utele wa mafanikio. Amen. Zaburi 34 9 mpaka 10. Hebu tusome hapa, kuna ahadi nzuri nzuri. Hii Zaburi 34 9 mpaka 10 inasema, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Mstari wa 10, wana simba hutindikiwa na kuona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatapungukiwa na chochote kilicho chema. Sijui kama leo jioni ya leo kuna watu wamtafutao Bwana. Ahadi kwa wanaomtafuta Bwana hawatapungukiwa na chochote kilicho chema. Pale ninapokaa naona kuna magari yamekuwa mengi mengi kwa sababu watu wameanzisha yadi za magari, na kuna siku niliamua kwenda kutembelea. Kuna siku kadhaa nimeenda kuangalia angalia. Nikatoa tamko kwamba siku moja nitakuja. Nitakuja nimekamilika. Na kuna gari moja nikaingia ndani, nikawasha, ikanifurahisha lile gari. Kwa hiyo Biblia inasema tafutao Bwana hawatapungukiwa na chochote kilicho chema. Wana simba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema. Vile vitu vizuri vizuri ukivihitaji vinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine hatupati kwa sababu hatujaomba. Amen. Siku nyingine nitakuja na ushuhuda jinsi ambavyo Mungu amenijibu na amenipa gari lingine ambalo nimemwomba Bwana. Mwaka huu nitakuja na ushuhuda, nisiendelee kusema zaidi. Jingine hatupati kwa sababu hujaomba. Mungu anaweza kafanya chochote. Mungu anabaki kuwa Mungu. Akiamua kushusha mvua za baraka, baraka zinaweza zikaja zaidi ya vile ulivyoomba na zaidi ya vile ulivyowaza, kwa sababu yeye anabaki kuwa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe jioni ya leo, na ana uwezo wa kufanya zaidi ya unavyoomba na zaidi ya unavyowaza. Kwa hiyo Mungu kama anaweza kufanya zaidi ya maombi, haimaanishi usiombe. Ila Mungu anaweza kufanya zaidi ya ulivyoomba. Mungu anaweza kufanya pia zaidi ya mawazo unayowaza. Mungu akaamua kunyeshea mvua za mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu hautoshi. Tumeangalia mifano michache, akitupa nafasi tunaweza tukaja tukaendelea. Tuishie hapa kwa leo. Hebu simama juu. Hebu simama juu. Kumbukumbu 28 mstari wa 11 inaniahidi kwamba Bwana atanipa utele wa mafanikio. Napokea utele wa mafanikio. Bwana ameniahidi katika Kumbukumbu 28 mstari wa 11, Bwana atanipa ziada ya mafanikio katika uzao wa tumbo langu, uzao wa wanyama wangu wa kufugwa na uzao wa ardhi. Katika jina la Yesu, Shetani, ondoa mikono yako juu ya mafanikio yangu. Shetani, ondoa mikono yako Juu ya fedha zangu katika jina la Yesu napokea sawasawa na Isaya 48 mstari wa 17 unaoahidi kwamba wewe ni Bwana unifundishaye ili nipate faida, na ikataa laana ya hasara katika maisha yangu. Napokea baraka za kufundishwa na wewe, na umesema utaniongoza katika njia inipasayo kuifuata. Ee Mungu, mwaka huu wa 2025 naomba niongoze katika njia inipasayo kuifuata katika jina la Yesu. Mahali nilipokwama, nipe macho ya rohoni, nipe kuona katika ulimwengu wa malaika, kuona katika ulimwengu wa roho, ili niweze kupenya katika jina la Yesu. Ee Mungu, ninaomba unilinde niingiapo na nitokapo, tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu nakiri Zaburi 91 mstari wa 10, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu. Na ukataa ugonjwa wa mpox, homa ya nyani haitanikaribia, na si damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi katika maisha yangu. Ufunuo 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nakiri kwamba namshinda shetani kwa damu ya Bwana Yesu na si damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi wa roho yangu, mwili wangu, nafsi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nakushukuru Baba kwa sababu nalindwa na nguvu zako kwa njia ya imani. Asante kwa ulinzi wa malaika juu ya maisha yangu, sawa sawa na Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana ufanye kituo na kwa ajili ya kuniokoa. Ee Mungu, watume malaika wako waniokoe na hatari mbalimbali. Kila silaha itakayofanyika juu ya maisha yangu, natamka kwamba haitafanikiwa. Maneno mabaya yaliyotamkwa kinyume na maisha yangu nayafuta kwa jina la Yesu, nayasambaratisha kwa jina la Yesu. Isaya 7 mstari wa 7, neno hili halitakuwa wala halitasimama. Neno lolote katika madhabahu ya kichawi kinyume na maisha yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na ndoa yangu, halitakuwa wala halitasimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Kila ulimi utakayeinuka juu yangu nina hukumu kuwa mkosa. Ndimi za kichawi ninazihukumu kuwa mkosa kinyume na maisha yangu. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, na iachilia imani yangu kwa ajili ya ulinzi wangu Kwa ajili ya ulinzi wa watoto wangu. Mithali 11:21 inaahidi kwamba uzao wa wenye haki utaokoka, uzao wa wenye haki utafunguliwa. Ee Mungu, ninaomba shalom, amani juu ya watoto wangu, sawasawa na Isaya 54 mstari wa 13, watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Naombea amani juu ya watoto wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa kufa kabla wakati wangu. Roho za mauti kinyume na maisha yangu, roho za kukata tamaa kinyume na maisha yangu zinaharibiwa, zinavunjwa katika maisha yangu. Zaburi 91 mstari wa 16, kwa siku nyingi utanishibisha na kunionyesha wokovu wako. Zaburi 118 mstari wa 17, nakiri kwamba sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Katika jina la Yesu, kila roho ya ajali kinyume na maisha yangu imevunjwa. Zaburi 34 mstari wa 20, hautavunjika mfupa wote katika mwili wangu. Ee Mungu, naombea mifupa ya mwili wangu, mifupa ya miguu yangu, naomba uilinde hadi wakati wa uzee, na hakuna mfupa utakaovunjika katika jina la Yesu. Yamekuwa yangu yale niliyoyaomba, yamekuwa yangu yale niliyoyatamka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kunisikia katika jina la Yesu. Tungeweza kuendelea na kuendelea, lakini muda wetu hautoshi.